Bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Ni Sadiki Sanga, mtangazaji wa DSS Media, lakini nyuma ya kamera niko na Rahabu Mwaliobe. Huyu ni mtu hatari sana, ni mwanadada ambaye yuko pale DSS Media na anafanya kazi nzuri kweli kweli. Kesho na kesho kutwa tutakuwa na Tito Barama, lakini siku nyingine utamkuta mwanadada ambaye ni Rukia Mwaliobe, lakini naye ni kamera ready. Lakini kwa hapo baadaye tumeanza sasa nao hawa, kesho na kesho kutwa utaanza kuwasikia kuwa wanafanya masuala ya kamera. Sisi hatupotezi time, tunataka huyu akijua kutangaza basi ajue na kushuti. Mtazamaji wa DSS TV, niko na baadhi ya watu hapa watajitambulisha kwa majina. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi, inakuwaje?
Fresh.
Kwa majina?
Naitwa Rukia Mwaliobe. Ya, ni manager wa DSS Media.
Okay. Dada, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Salama.
Nani vile?
Naitwa Violet Sanga, ni manager DSS Production.
Okay, asante sana. Dada, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Nani vile?
Naitwa Rabia Mongoka, ni afisa masoko DSS Media.
Ha, wewe huyu. Hapa kama unavyoona mtazamaji wa DSS TV wamejitambulisha wote. Hapa sasa hamna ambaye kidogo ana certificate, wote ni watu hatari sana. Hivi kwa nini huwa tunakuaga tunafeli kwenye baadhi ya mambo?
Ni kutokana na mtu kuto kupangilia vitu vyake vizuri. Ili ufanikiwe jambo fulani, lazima uweke mipango, kwa nini nifikie lile jambo.
Okay.
Yako utashindwa kufikia kile kitu ambacho umekipanga kwa sababu unakuwa hujaviweka vitu vyako vizuri, ndio maana unashindwa kufikia kile kitu chako.
Tumezoea sana watu wengi ambao wanakuwa wako chuo wakirudi kitaa huwa inakuwaga ni tabu sana kuanza. Tatizo huwa inakuwa ni nini?
Kwa upande wangu nafikiri kwamba ni tatizo wanakuwa wamedili sana au wameegemea sana upande wa theory, hawataki kufanya na wanakuwa na mawazo mazuri. Sitaki kusema kwamba wanakuwa na mawazo mabaya, mawazo yao ni mazuri, lakini wanaanzia wapi? Ni watu wa kutoa tu mawazo na kuonyesha tu njia. Naona wanashindwa kujiamini na kujua kwamba mimi naweza nikafanya kitu fulani. Kujiamini ndo wanashindwa kujiamini na kukabiliana na kile kitu ambacho wanakiwaza na kukifanya kwa vitendo.
Okay. Nini kifanyike sasa? Yule ambaye tunaamini kwamba ameenda chuo, tunaamini atakuwa ni mtu fulani anatakiwa atusaidie sisi wanakitaa, lakini huyo ndo ambaye unamkuta mwisho wa siku plani zake kila anachokipanga kinakuwa kinafeli na anategemea aajiliwe tu, lakini si kujiajiri.
Kwa upande wangu naweza kusema kwamba expectation za mtu ndo zinaweza zikamfanya mtu awe mtu fulani. Wanachuo wengi wanavyokuwa chuo wanakuwa wana expect after chuo wanakuwa wanaajiliwa. After chuo mtu anataka kile alichosomea. Let's say yeye anasomea ualimu, anategemea kwamba after chuo achukuliwe aende shule fulani, au anategemea after degree yake achukuliwe awe engineer. Lakini unakuta expectations zake zinakuwa tofauti na kile kitu anachokipata. Anakuja mtaani anaona mambo ni magumu, anaishia kuwa mzigo. Kwa mimi naona ili tuweze ile elimu tunayoipata iweze kutusaidia, mtu inatakiwa aondokane na zile expectation au yale mategemeo ambayo anakuwa anayatarajia au zile story story na zile theory nyingi. Ajue nini cha kufanya. Akifika mtaani aangalie opportunity, ajue nini cha kufanya. Kwa kuwa atumie ile elimu yake, ile theory ai practice mtaani, ifanyike msaada kwa jamii.
Sawa, mimi kama anakuwa naelewa, kama naelewa hivi certificate mnasema diploma, degree. Hivi ukikutana sasa na mtu ambaye yuko ana degree na wa diploma na wa certificate na nao huwa wanatutezaga nao, kuna utofauti gani? Wewe uniambie certificate, lakini mwingine aniambie diploma, mwingine aniambie degree.
Ya, kwa upande wa certificate tunaweza tukasema utofauti kati ya certificate, diploma, degree, masters na PhD ni hivi kwamba mtu anayesoma certificate tunatarajia ni yule mtu aliyesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba mpaka form 4, yule pale anaenda certificate. Ya, kwa hiyo anavyoanza kuvuka ngazi zingine ndio inavyozidi kupanda. Kwa hiyo certificate ni kuanzia pale mtu anapoanza form 1 mpaka form 4, ile elimu ni certificate. Yeah.
Okay, sawa. Degree?
Upande wa degree nadhani kabla sijaja kwenye degree tuende ngazi inayofuata.
Diploma, yes, diploma na.
Ngazi inayofuata ni diploma. Diploma ni mtu ambaye anakuwa na ufaulu wa kwenda ngazi ya elimu ya sekondari ya form 5 na form 6 na hajaenda form 5 na form 6, anaweza kuwa na mchepuo mwingine wa kwenda kusoma diploma ambayo ni ngazi ya astashahada. Ikitoka ngazi ya cheti, kwa Kiswahili tunasema certificate ni cheti na diploma ni astashahada. Ile astashahada anakwenda kusomea mtu ambaye anakuwa ametoka form 4, alikuwa na ufaulu wa kwenda form 5 na form 6, lakini hajapata nafasi ya kwenda form 5 au hajapata zile tunaita
GPA zinazotosheleza.
GPA zinazotosheleza na zilizojibalance, anakwenda kusoma diploma. Au mtu aliyesoma form 5, form 6 akashindwa ufaulu wa kwenda chuo kikuu kusoma degree, akapata alama za chini au madaraja ya chini, daraja la 4 na daraja la 4, akapata daraja la 4, daraja la 4 anaweza kwenda kusomea diploma. Ndio hivyo.
Okay, asante. Tunaenda wapi? Degree mama.
Yaani kuelezea degree kwa Kiswahili tunaita shahada. Tunavyozungumzia shahada ni elimu ya juu. Yaani mtu akianza kuanzia kwenye degree ndio tunaanza kucount kwamba ni elimu ya juu. Mtu anayepata degree ni mtu aliyepitia, let's say amemaliza form 4, amepita form 5 na form 6, au alitoka form 4 akaenda certificate akaenda diploma, ndio unakuja degree ambayo ni elimu ya juu, ni elimu huru, mtu anafungua mawazo yake, yaani ni elimu yenye mawanda mapana na ndio maana inaitwa elimu ya juu. Kwa mtu mwenye degree anakuwa ni angalau ni mkubwa zaidi au ni mtu mwenye ngazi fulani kuliko certificate na diploma.
Kwa hawa ambao wana certificate huwa wanatutesa ambao hatuna hata diploma wala degree, tufanyaje?
Yaani hapo inategemeana kwa sababu mtu anaweza kaa na elimu lakini akashindwa kufanya kitu fulani. Lakini pia kuna mtu akawepo mtaani akaweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo tunategemeana kwa sababu maisha wote wakasoma, nani atamwajiri mwenzake hakuna. Kwa hiyo unakuta mtu amesoma lakini anapata ujuzi kutoka kwa mtu ambaye hapana hajasoma. Hiyo ni kweli ipo na tunaiona katika jamii.
Sasa hii ikoje? Mbona wanasema hakuna msomi ambaye ni tajiri? Hii tufanyaje sasa? Kwa nini tunasoma?
Kweli hizi kauli zipo mtaani na ukichunguza zinaonekana. Hakuna msomi ambaye ni tajiri. Wanasema hakuna msomi ambaye ni tajiri kwa sababu wasomi wengi wamebase kwenye theory, wanashindwa kupractice kitu walichojifunza huko vyuoni na shuleni kukileta katika jamii. Wanashindwa kurelate walichojifunza na jamii. Kitu kingine kinachowaponza wasomi wengi ni zile expectation na uvivu wao. Mtu kwa sababu amesoma engineer basi anategemea aajiriwe, sijui awe TANESCO, sijui awe sehemu fulani. Anategemea kila kitu ambacho alikopo ame-expect ndo akipate. Lakini anafika kwenye jamii anaona matokeo ni tofauti. Anashindwa kutumia nguvu au kutumia elimu ndogo kufanya nini? Kupractice kwenye jamii. Vitu vingine unakuta ni sometimes anamdharau mtu, anasema huyu hajasoma, atanisaidia nini? Unaweza hata ukawa umesoma, una degree yako na masters yako, lakini hakuna ajira. Unaweza ukajiajiri, unatumia nguvu zako, unapika maandazi, unafanya nini? Unaangalia opportunity, unaangalia jamii yako ina uhitaji gani, then unafanya kitu, unakuwa unafanya service kwa nini? Kwa jamii. Hiyo tayari ni ajira. Sema wasomi wengi wanakuwa ni maskini sababu ya uvivu wao. Wanategemea baada ya kupata yale makaratasi yao yale ya vyeti, wakiwa ofisini waendelee kuzungusha viti. Hicho kitu it's not possible kwa jamii ya sasa.
Mtazamaji wa DSS TV, yani hawa ni watu ambao unaongea nao ni watu wazito, japo naona kidogo mili yao kidogo sio mizito kiivo, lakini ni watu ambao wako mwaka wa pili sasa nadhani, si ndio? Tunamaliza watatu. Mwenzangu chuo huko wapi tunaenda kuchukua kitu gani?
Chuo kuchukua kitu gani ukiwa na maana gani?
Kwa maana ya hiyo degree yako wewe unasomea nini?
Mimi hapa nasomea ualimu. Nasoma Bachelor of Art with Education, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, branch ya Iringa, Mkwawa University College of Education.
Hatari sana hawa watu. Wananitamanisha na sasa enzi za Nyerere hivyo vyuo unaona havikuwepo, ndio maana mimi sikusoma.
Yeah, mimi nipo St. Augustine University of Tanzania, chuo kipo Mwanza. Nasomea uandishi wa habari au mawasiliano kwa umma ambayo inaitwa Bachelor of Art in Mass Communication.
Hiki chuo kuna watu wako Ikulu hapo wanatoka hapo. Mama,
Mimi nasoma University of Dar es Salaam, campus ya Mwalimu Nyerere, ipo pale Dar es Salaam. Nasomea ualimu, Bachelor of Arts with Education.
Acha bana. Kwa hiyo Mwalimu Nyerere aliacha chuo na yeye?
Hapana, sio kuacha chuo, inaitwa ni branch ya Mwalimu Nyerere kama ilivyo branch ya Mkwawa, branch ya DUCE, ile inaitwa ni branch ya Mwalimu Nyerere main campus.
Haya, hawa ni wanachuo na nilikuwa napiga nao story makusudi kwa sababu nimeona watu wengi sana anapokuja hata kwenye ofisi zile za kawaida akikuonyesha vyeti anataka kukuonyesha kwamba yeye ana vyeti, lakini ukija kwenye swala la kazi huwa inakuwa changamoto. Watu wengi sana mimi nimekutana nao kwenye mtaa, lakini pia nimekutana kwenye mambo yetu ya kamera. Mimi ni cameraman wa DSS Media. Nimekutana nao wengi. Unapokuja kwenye masuala ya vitendo inakuwa ni changamoto. Hebu tujiongeze. Unapokuwa huko chuo, jiongeze kufanya ka kitu fulani ili ipendeze zaidi hicho kitu ambacho unakisomea. Si nzuri sana kukaa darasani alafu unakuja kitaa unakuja kutusumbua kwamba vyeti. Na sasa hivi tukisema wa vyeti ni wengi, lakini tukisema watu wanaojua kufanya kazi utawakuta wako mtaani. Waza kitu hiki na ukifanye vizuri. Sadik Sanga,
Rukia Mwaliobe,
Violet Sanga,
Rabia Mwangoka.
Penye Sanga hapa ndo penye nimepapenda kwa sababu naona ni Sanga Mahenge mwenzangu. Ulikuwa nami Sadik Sanga wa DSS Media Cameraman. Ciao.